Ndatũraga ndĩmwĩraga
Nĩaroka.
Andute rũkũngũ-inĩ rũrwa.
Andware riri-inĩ ũngĩ.
Mwathekaga mũkorania.
Akagerera kũ
Ndatũraga ndĩmwĩraga andute rũkũngũ-inĩ rũrwa ndware riri-inĩ ũngĩ. Mwathekaga mũkorania
Akagerera
na gakinya rĩano toyũ gakwa rũciũ.
Nĩ kĩu mwĩrorere.
Nokĩte akae kĩrĩgĩrĩro.
Gĩa gũtũũra rũciũ. Rĩu nĩ mũkinyu.
Mwĩrorerei.
Okĩte akae kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra rũciũ.
Naomba tu dakika moja, ombea mwenzako moyo upone, maana Mungu anaenda kumuinua. Muombee dakika moja tu, alafu nikwambie, kuletee neno la Bwana kwa ufupi tuweze kutamatisha. Muombee tu kidogo kidogo tu. Ambia Bwana atie moyo huo nguvu, mwambie utie nguvu. Moyo umeonewa, moyo umeonewa, moyo umeonewa. Riveshazizogira mazanda shintia rivagebosia yaribagata yalabozonzina makialabihizekete yoribo shantos bedegebe feronia. Bwana wa majeshi, Mwokozi, tia mioyo hii nguvu Bwana, imedharauliwa. Watu wamepitia hali gumu za maisha, watu wameonewa, Bwana wa mbinguni, lakini najua ya kwamba mfalme wa amani una uwezo wa kuwainua watu wako level ya juu. Ria shekeribo zotemina adarivagebosia yantania shiliveki epriovogobo zonzina makadaya ritin mihirivoke pazizimniga. Jesus, I love you. Jesus, I love you. Jeremiah 33. Wewe ni mtu wa maana. Bwana apewe sifa. Yesu alipokuwa anaongea kukuhusu alisema ya kwamba wewe ni chumvi. Katika kitabu cha Mathayo, nafikiria kwamba ni Mathayo 5, Yesu aliongea akasema ya kwamba wewe ni chumvi na pia akakuita taa. Amen. Alafu acha niangalie hii kidogo tu hilo neno. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu.
Mo
5:13.
Mkuu sana,
Unaye Mungu muweza wa yote, aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia.
muweza ni mwangu kanipa kutulia.
Karibia ewe mwanangu, usilialie tena, ninajua shida zako mimi nitazitatua.
Bila Yesu mimi ni
Mimi ni mtu bure. Hebu tuimbe tena hapo. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike,
una
naye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote, aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia.
kanipa
Kaniambia ewe mwanangu usilie, Jua shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Thank you, thank you, thank you, thank you. Yes. Asante Yesu kwa rehema zako. Biblia inasema ya kwamba ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikoree? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Neno lile ambalo ningetaka kuzungumza tu kidogo ni ya kwamba Yesu aliangalia ni vitu gani za ajabu, vitu gani za maana katika dunia. Akaona chumvi ni kitu cha maana sana katika dunia, na akasema ya kwamba sisi ni chumvi ya dunia. Praise the name of the Lord. Hakuna sherehe yeyote inaweza ikaitwa sherehe bila kutumika kwa chumvi kwa ile sherehe. Kwa hivyo Yesu aliona atuite kile kitu ambacho hata kama watu wanaweza wakakudharau bado watakutafuta, maana wewe ni chumvi. Praise the name of the Lord. Ukishajielewa na ujue wewe ni nani, unafaa kukanyanga kwa ujasiri, ukijua ya kwamba the time is coming. Wacha wapike tu. Chumvi inasemanga wacha wapike tu, najua watanikujia mahali nilipo. Praise the name of the Lord. My friend, the time is coming. Watakutafuta, watakutafuta, watakutafuta tu.
Watakutafuta tu,
Sema watanitafuta, watanitafuta.
watanitafuta,
Sema watanitafuta tu.
watanitafuta tu,
Waliokudharau watanitafuta,
watanitafuta, watanitafuta tu,
watanitafuta tu. Kabla mwaka hujaisha watanitafuta.
watanitafuta,
Sema watanitafuta tu.
watanitafuta tu,
Sema tena,
watanitafuta,
imba vizuri.
watanitafuta tu.
Amen. Chumvi. Lakini Mungu anasema ya kwamba, Yesu anasema ya kwamba ni vizuri ujilinde, maana pia chumvi ikipoteza ladha yake haina haja. Kwa hivyo dumisha ladha yako. Praise the name of the Lord. Kaa mahali pako, kaa area yako, katalia kwenye eneo lako, na katika hilo eneo wale watu watakuja kukutafuta. Najua kuna watu wamekudharau, najua kuna watu wamekutupilia mbali, lakini Yesu anasema ya kwamba wewe ni chumvi. Praise the name of the Lord. Twende hiyo verse nyingine, chumvi. Ambia mwenzako chumvi utatafutwa. Simuite Mr. Salt. Eh? Na umwambie utatafutwa. Muite tena. Aha. Tena. Aha. Wacha nicheke kwa sababu ninaona Mr. Salt akitafutwa. Praise the name of the Lord. Na kuambiwa kuja tukae chini tumalize haya maneno. Wakati utasikia hivyo utajua Mr. Salt ametafutwa. Chumvi utatafutwa. Praise the name of the Lord. Kuna watu waliokataa na mali yako, chumvi utatafutwa. Mali yako lazima urudishiwe. Wewe ni chumvi na ni lazima utafutwe. Haya, muite tena tumalize hiyo Mr. Salt or Mrs. Mwambie tena. Unaona kama anaamini ama anaona kama ni kucheza tu nacheza hapa? Hebu mwambie na uangalie kama ana imani. Praise the name of the Lord. Salt utatafutwa. Mr. or Mrs. Salt. Na hii unaona hii message ninahubiri leo. Amen. Huu ni unabii ninakutolea. Watakutafuta. Na haitakaa. Hata wengine hii ibada kabla haijaisha utaona simu zao.
Watakutafuta, na wengine hata kabla ya jioni. Oh my God, Mr. Salt, watakutafuta, watakutafuta. Sema Jesus. Number 14. 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji ukiwa juu ya mlima hauwezi kusitilika ama hauwezi kufichika. Mji ukiwekwa juu ya mlima. Naomba Mungu awatoe kule chini awapandishe juu. Praise the name of the Lord. Ngai arokũiga handũ marĩkuonaga makĩhĩtũka. Mwathani arogocwo. Hebu sikiza vizuri my friend. Mungu afanye tu ununue shamba ama plot mahali utakapojenga nyumba, wawe wanaona na wanajua hii ni yako. Mungu akutendee miujiza ambayo haiwezi fichika. Ngai arokũrathima na kĩrathimo gĩtangĩhitha. Amen. Ngai aromũhe makari mararuruma wega. Unajua kuna gari zingine zinapita tu imenyamaza. Mungu akupatie kinaguruma, waangalie ni nani, na uteremshe kio, waambie amen. Na wakati huo ukitembea umeweka wimbo hapo, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũtaconoraga arĩa othe mamwĩhokaga, ũyũ ti mwaganu wamwĩhoka ndũgĩcaya.
Wĩhokeku wake ti itherũ nĩ wa kwĩhokwo.
Praise the name of the Lord. I thank God. Ati umuji ambao umewekwa juu ya mlima hauwezi fichika. Yes, hii inasema vizuri. Hiyo ingine nayo inasemaje? Verse hiyo ingine. Kwa sababu ya hiyo, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pichi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Praise the name of the Lord. Leo niko na neno tupu la kinabii. Tupu. Amen. Na leo tutasalimiana. Hebu msalimie tena. Ajue leo ni salamu tupu. Mwambie tunalipisha wakati wa corona. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu msalimie tena, mwambie watake wasitake utawamulikia. Mwambie watake wasitake wewe ndiye nuru. Praise the name of the Lord. Wacha nikupe ka story kadogo. Rafiki yangu mmoja ni apostle na Mungu amemuinua kwa njia ya uponyaji kwa njia kubwa sana. Haobei watu, anaguza watu wanapona. Na yeye huanga anaenda fasting bila watu kujua, ili Mungu ampe zile nguvu na ule uweza. Kwa hivyo wale wengine nao watumishi wa Mungu wanaingia kwa nyumba, wanaomba, wanaingia mikutano, wanaomba na hawamuoni kwa mikutano, lakini kwa kanisa lake miujiza inatendeka kwa njia kuu sana. Praise the name of the Lord. Na mchungaji mmoja ambaye alikuwa mwinjilisti akatokea akaanza kuhubiri vile watu wanawekelea mikono, watu wanapona na ni nguvu za giza, watu hawaombi, hauwezi ukawaona kwenye mikutano ya maombi. Anampiga yule apostle rafiki yangu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Akaongea mambo yake machafu na mabaya. Praise the name of the Lord. Tumesoma neno katika Deuteronomy 7 verse number imesema magonjwa yetu yatawekwa kwa nani? Mungu atatupia nani? Mungu akaona huyu ni adui wa apostle. Kiugonjwa kilikuwa kinakuja kwa apostle, Mungu akakichukua akagonga huyo pastor na kiko kiugonjwa. Pastor kwa sababu na yeye ni pastor mkubwa, kaenda kwa Benny Hinn, kawekelewa mikono hakupona, kaenda kwa wachungaji wale wote wakubwa mpaka akina TD Jakes hakupona. Praise the name of the Lord. Na akaona kifo chacha sasa kinamnyemelea. Kifo sasa kinamnyemelea.
Ndio alienda, nakwambia wewe ni taa. Ambia mwenzako wewe ni taa, utawamulikia tu. Mwambie watake wasitake, wewe ni taa. Praise the name of the Lord. Sasa apostle ndio aliulizwa, huyo pastor akaulizwa na pastor mwenzake, na kwa wale watu wamekuombea, ushawahi jaribu apostle fulani, sitataja jina yake. Amen. Akasema siwezi, maana huyo mtu simwamini. Jambo lingine hata haombei watu, anaambia watu enda umepona, ama ananiwekelea mikono ananiambia tu nimepona. Kamwambia mimi siwezi, sijawahi na siwezi tena, hata si rafiki yangu. Kamwambia kwamba hapa sio mambo na urafiki. Praise the name of the Lord. You need healing. Bwana asifiwe. Kamwambia labda unipeleke, kwa maana mimi huyo ni adui. Kamwambia twende, najua huyo mtumishi wa Mungu hana uadui na mtu, labda wewe ndiye umemfanya adui. Wakaenda kwa yule apostle. Wakati walifika, kaulizwa nini baya, akasema mimi ni mgonjwa hivi na hivi na hivi. Akamwambia nenda, umepona. Bwana asifiwe. Alitoka hapo akipiga kelele. Kamwambia si nilikwambia hawezi niombea, umeona vile ameniambia. Wakienda na alikuwa anasikia uchungu, akasikia uchungu umeanza kupungua. Bwana asifiwe. Wakiwa njiani wanatembea, akasikia pain imedisappear yote na amepona. Akiwa njiani anaenda nyumbani. Sema yes. Akiendelea kuongea, aliambia yule pastor aliyekuwa amempeleka Guy, akaanza kulia, akasema imagine nimesikia pain imedisappear. Kaanza kufanya hivi, Guy, tamenya kimondo kiu ni kiama. Ikikataa tuna ingine. Haleluya. Akamwambia imagine huyo mtu ni kweli anaonekana ako na Mungu. Akamwambia nimepona, nirudishe kwake nikaseme sorry na nimwambie vile nilimharibia jina. Praise the name of the Lord. Akarudi kwa apostle akamwambia apostle, nimekuja nikuambie sorry, nimekuita devil worshipper, nimekuita majina mengi, lakini kumbe msaada wangu ulikuwa kwako. Akamwambia nisamehe. Watakutafuta wakuambie hivyo, kwa maana kuna vile Mungu anaenda kufanya in your life. Usijali vile wanasema juu ya maisha yako, wewe ni taa na ni lazima utawamulikia. Sema yes, sema yes. Praise the name of the Lord. Ombi langu ni hili, kwa maana wewe ni taa, jilinde sana, jilinde sana. Kaa maisha mazuri na uteua. Wacha wakuseme vile vyovyote wanasema. Mungu kuna mahali atawashika, itabidi wakutafute wewe. Ni muranyita. Kuna mahali Mungu atawapitishia, itabidi wakukumbuke na waanze kutafuta uko wapi, ako wapi. Haleluya. Wengine wataomba namba zako. Kama kuna mtu ninanenea, si ainue tu mikono aseme Jesus. Inua mikono useme Jesus. Praise the name of the Lord. My friend, Mungu akikufanya taa, watake wasitake, watakutafuta because wanahitaji mwanga wako. Giza lao haziwezi likamalizwa na kitu ingine, wewe ndio utawamulikia. Amen. Hai. Salimia watu watatu waambie, he, utawamulikia. Mwambie utawamulikia. Waliokudharau, waliokuonea, waliokuongea mabaya, mwambie utawamulikia, watake wasitake. Praise the name of the Lord. Pastor Maggie, watake wasitake, Utawamulikia. Praise the name of the Lord. Hey! Testimony ingine tunapoenda katika Jeremiah 33, kuna verse moja hapo nitasoma alafu tumalize. Kijana mmoja alikuwa muombaji sana na alikuwa anampenda Mungu. Na akiwa shuleni mwalimu mkubwa alimchukia sana sana. Alikuwa anamtukana na hiyo wokovu, maana kazi yake ni kwenda CU. Akienda CU ndio anafurahia, anashangilia, wanaimba, wanaomba. Sasa yule kijana akawa amechukiwa sana na yule principal. Akasoma na madharau ya principal, akiomba akamaliza. Praise the name of the Lord. Wakati alimaliza, akaenda akaingia university akasoma akamaliza. Baada ya kumaliza, wakati ambao rais alikuwa na appoint watu, akamfanya yeye ndiye mkubwa, amen, wa masomo. Naye akaita maprincipal wote. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Oh my God. Wacha nitumie Pastor Kim. Pastor Kim, I love you. Kuja hapa na kiti yako tafadhali. Kuja hapa na kiti chako. Kiswahili sanifu. Si kiti yako, ni kiti chako. Yes. Bwana apewe sifa. Kaa hapo. Sasa wakati ambao mkutano maprincipal wamekaa chini. Bwana atukuzwe. Maprincipal wamekaa chini. Sasa hii ndiyo kiti ya mkubwa, wamegojea mkubwa akuje. Na naomba utoke kidogo Kim hivi, alafu tunafanya ni kudemonstrate kidogo tu, uende mpaka katikati. Sasa hawa ni maprincipal, amen. Na alafu wanaimba kawimbo wakigojea sasa mkubwa aingie awazungumzie. Lakini huyu principal alikuwa amemdharau. Amen. Hajui kana kwamba aliyemdharau ndiye ameinuliwa. Praise the name of the Lord. Na hajui mwenye atakuja kukalia kile kiti. Bwana atukuzwe. Amen. Sasa wakati wanaimba kwake Yesu nasimama, wakigojea tu aingie, na yeye anaendelea kukuja, mwamba ni salama kwake. Oh, tusimame, mkubwa wetu amefika, tusimame wote. Tusimame maprincipal, tusimame. Maprincipal wakasimama. Amen. Tumpigie makofi huyu. Haya, mheshimiwa anapigiwa makofi mara tatu. 1 2 3. Ha. Karibu mkubwa mheshimiwa Kim. Hallelujah. Funga. Fungua. Haya, na yeye anawaambia sasa mketi. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Alipoona vile kulivyokuwa, wacha nitumie mzee wa Ithaka, kwa maana hata ni amheshimu, najua nikimtumia hata sikia vibaya. Wakati aliona vile kumeenda, sasa mzee wa Ithaka ndiye alikuwa principal na ndiye alikuwa anadharau huyu. Alikuja huyu hata hajaongea, akapiga magoti kwake, akaanza kupanguza viatu zake na hadi kachifu. Waithaka, maliza kazi. Praise the name of the Lord. Wale maprincipal wengine wakashangaa, naye huyu akashindwa ni nini kinaendelea. Principal huyu aliyemdharau ndiye alimwambia kwamba naomba unisamehe kwa sababu ya vile nilikudharau. Amen. Huyu kwa sababu ni mtu wa Mungu, akamshika akamhug, akamwambia nishakusamehe, maana mahali nilikuwa ninaenda, amen, ni Mungu tu alikuwa anajua. Sasa ni vile watu wanauliza, principal alikuwa anasema sitaenda mbali, hapa ni wapi?
Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Wakati ilifanyika hivyo, akamwambia kama umenisamehe, nikubalishe niambie hawa principal vile nilivyokufanyia ndio itoke kwa moyo wangu. Ni muranyita. Akageukia sasa, unaweza ukaketi kim. Waithaka sasa akiwa kama principal wake akachukua microphone, kaanza kulia, kawaambia tunapowasomesha watoto tuache madharau. Huyu alikuwa my student, nilimdharau sana na anajua yale yote nilimfanyia. Sikuwa ninajua Mungu atamuinua bado nikiwa hai na aje awe mkubwa wangu. Akawaambia maprincipal wenzangu tuache madharau. Praise the name of the Lord. Na halafu akaambiwa ya kwamba hakuna shida, nenda ukae, sakusamehe. Wale maprincipal wengine, praise the name of the Lord. Amen. The time is coming, waliokudharau Mungu atakuinua mbele ya macho yao. Nasema mbele ya macho yao. Sema yes. Mungu akubariki pastor, na akuinue mbele ya macho yao in Jesus mighty name. Sema yes. Haya, tuimbe tena watakutafuta, alafu nisome hii ya Jeremia tumalize. Watakutafuta, watakutafuta tu. Ambia mwenzako, watakutafuta, watakutafuta tu. Mwambie tena, watakutafuta, watakutafuta tu. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Mimi nashukuru Mungu. Jeremiah 33 verse number 14. Tumalize na hiyo. Jeremiah 33 verse number 14. Watu wanasoma sana 3:3. Jeremiah 33:3, but mimi nataka tusome 14. Tumalize na hii. Siku zinakuja, asema Bwana, wakati nitakapotimiza ahadi yangu ya rehema niliyoifanya na nyumba ya Israeli na kwa nyumba ya Daudi. Tafsiri hiyo ingine, watakutafuta, watakutafuta watu wakina wa mume wako waliokufukuza, waliokuita mchawi, watakutafuta, watakutafuta tu. Ambia mwenzako, watakutafuta, watakutafuta tu. Waliokuchukia watakutafuta, watakutafuta tu. Haya, nimalize na hii. Tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapotimiza neno lile jema nililo linena kuhusu nyumba ya Israeli na katika habari za nyumba ya Yuda. Siku imefika. Praise the name of the Lord. Hebu tusome na wewe. Tazama, hata tufikishe hapo. Siku zimefika, sio zinakuja. Nasema zimefika. Kama unajua yako sio kesho, sema yes. Sema yes. Na Biblia inasema ya kwamba, ama Mungu anasema nitimize lile neno jema. Ah, my God. Iangalie kama maiki yangu imefufuka. Hii inaniogopanga. Umeipeleka kwa daktari?
Anasema iko sawa. Hebu ongea naye tena.
Amen. Iko sawa.
Yes. Dr. Makau wa microphone. Hallelujah. Si tulipize tena, salimia mwenzako tena. Sasa hii imekaribia ya mwisho. Na kama akusalimii mwambie fine ni kununua kuku mzima ukule leo. Hiyo ndio fine ya kutokusalimia. Praise the name of the Lord. Sasa Biblia inasema ya kwamba tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapotimiza neno lile jema nililolinena. Neno lile jema Bwana alilolinena kwako, siku zimefika aanze kutimiza. Ulikuwa unauliza ni lini Bwana utakapofanya, ni lini utakalotenda, utakuja lini Bwana? Siku zimefika, Bwana atimize lile neno jema alilolinena kwako. Pokea.
Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana.
Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa na shida pastor. Kwa nini nafurahia hivi kwa madhabahu? Na vile niko na mashida mingi. Kumbe vile alikuwa ananiambia, nilikuwa nafaa kuamini hivyo Mungu atende. Unafaa tu kuamini hivyo ninakuambia. Siku zimefika my sister. Siku zimefika my brother. Mungu aanze kujidhihirisha in your life. Ashushe maadui akuinue wewe. Aweke chini maadui akuinue wewe. Siku zimefika. Hautalia tena. Siku zimefika. Ulipe bill zako bila mastress. Siku zimefika. Bwana akuinue level ya juu. Haleluya! Simama mbele za Bwana, peperusha mikono. Simama, fanya hivi, sema asante. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Say thank you Jesus. Thank you Jesus. Sema kwa sauti, sema kwa sauti, sema kwa sauti. Sema kwa sauti, thank you Jesus. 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 Shukuru Bwana, siku zimefika. Mwambie thank you Jesus. Thank you Jesus. Wakati wa madharau umeisha. Mwambie Bwana thank you Jesus. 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 Unajua Mungu akiongea, unafaa tu kumshukuru na kumwambia Bwana na itendeke sasa. Praise the name of the Lord. Inua tu mikono mwambie Bwana, nifanyie sasa Baba. Nifanyie sasa Bwana. Ongea na Bwana dakika moja pekee. Ongea naye dakika moja umwambie Bwana, kweli kabisa na kuhitaji. Haya madharau yafike mwisho. Bwana tenda, wacha wanitafute Bwana wa majeshi. Siku umesema zimefika, utende lile neno jema ulilolinena juu ya maisha yangu. Siku zimefika Bwana, ulitimize hilo neno jema. Siku zimefika, uniinue viwango vya juu. Siku zimefika Bwana, uwashangaze kwa matendo na rehema zako in my life. Siku zimefika Bwana, jina lako liheshimiwe na liinuliwe maishani mwangu. In the name of Jesus. Siku zimefika Bwana, jina lako liheshimike na litukuzwe Mfalme. Rema shekeri baboko rimazika nendererereboseterererianda. In the name of Jesus. Bwana wa mabwana, ni asante kwa maana siku zimefika. Kila neno jema ulilolinena juu ya maisha yangu litimie katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord Jesus. Nataka niwaombee. Nataka niwaombee.
Ninyi ni chumvi, mtatafutwa. Ninyi ni taa ya ulimwengu, lazima mtawamulikia. Wapende wasipende, watawatafuta. Na siku zimefika Bwana atimize lile neno jema alilolinena juu yako. Ulikuwa unauliza ni lini, ni lini? It is your time now. It is your time now in the name of Jesus. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru kwa maana umeaminika sana. Unaweza,
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
unaweza Bwana. Reshariraboze Mayaria zaivagiba seketerebozenisha. Thank you, thank you, thank you. Tukiwa tumeinamisha nyuso zetu mbele za Bwana, ni mambo gani haya yamesukuma moyo wako mpaka unasikia ni kana kwamba umegive faith? Mungu huyu unashindwa, kwani atakuja lini? Amesema ya kwamba wakati wake umefika, lakini kwa sababu ya vile moyo wako unasikia kwamba ukiwa down, umeamini mambo mengi, lakini unaona hakuna jambo linatendeka. Umeomba mashariva shedereboza. Ninaona watu 16 ambao Mungu atatenda muujiza instant, instant miracle. 16 makisha livadabosu sebebibo separaramayanderebo seketai riviskidibishenderebos. Thank you Lord. Nasikia ninaambiwa hivi, wewe ulimaliza maneno lakini yeye alikataa. Mungu ananiambia nikwambie, gojea utaona vile ninafanya kazi. Maana there is some spirit ilikuwa inafanya kazi, lakini vile nimeongea hiyo roho imeshindwa na nguvu za Bwana. Watakutafuta na mambo yote yatakuwa sawa. Hawa watu 16 na ninaona wengine 7 ambao ni kuhusu uhusiano wako na mtu wa karibu sana, watu 7 kabla ya siku ya Wednesday, you will say surely Mungu alikuwa anaongea kwa ajili yangu. Mungu alikuwa anaongea kwa ajili yangu. Thank you Lord Jesus. Acheni niwaombee. Baba mwema uliyenituma kwa watu wako, nalishukuru na kuliheshimu jina lako tukufu na takatifu. Leo ni siku njema ulioiandaa kwa ajili ya maisha yetu. Ninatangaza kila mmoja aliye chini ya sauti hii, mpango wa shetani utokomee kwake na mpango wako ufanye kazi juu ya maisha yake. Mpango wa maadui utokomee na mpango wako ufanye kazi. Mpango wa mapepo utokomee na mpango wako ufanye kazi. Be glorified. Be glorified, Lord. Be glorified, Jesus. Be glorified, my Lord. Mungu wa uzima, kwa ajili ya maisha ya hawa, ninaomba ya kwamba siku ya leo rehema na huruma zako zishuke na utimize lile neno jema ulilolinena juu ya maisha yao. Watu wamenena mambo mengi mabaya juu ya maisha yao, lakini ninaomba neno jema lifanyike kabla ya maneno ya watu, ili lizime vinywa vya watu na linyamazishe vinywa vyao. Makie rivagutaribabuseketeala. Sikia hivi, Alimchukua Joseph akamrusha kwenye gereza, lakini kabla kesi yake haijasikizwa, Mungu akatenda muujiza. Joseph akainuliwa akawa kama vice president ama prime minister kabla kesi haijasikilizwa. Mungu akatenda muujiza. Waliomweka Joseph ndani ya gereza walistuka, maana aliinuliwa zaidi yao, wakashindwa, Ngai atajilipishia kizazi. Waliishi kuogopa kwa sababu walimpangia mabaya, Mungu akawa amempangia mema. Ninakutangazia mchana wa leo, mabaya yote yaliyopangwa kwako Mungu ameyapangua na mema ndiyo yatafanyika. Mungu amekanzo mipango yao, mpango wa Jehova ndio unatimia in your life. They will see vile Mungu anaenda kutenda. They will hear vile Mungu amekufanyia in the name of Jesus. All their plans Mungu amezifanya cancelled in the name of Jesus. Mpango wa Jehova ndio unafanya kazi. Mshukuru Bwana ashatenda. Shukuru Bwana ashakuponya. Mshukuru Bwana ashakutendea. Asha deal na hiyo problem ya maisha yako. Mungu ashatenda. Mshukuru Bwana na muinue Bwana. Tukuze Jehova kwa maana ameaminika sana. Bwana wa mabwana, jina lako liheshimike na liinuliwe. Umwema, umwaminifu, ponya, bariki, inua, komboa, weka huru maisha ya watu wako Bwana. Jina lako litukuzwe na lihimidiwe na liinuliwe, kwa maana limeyapita majina yote, Mfalme. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Tukiwa tumeinua mikono yetu, sema: Bwana Yesu, nimekugojea sana. Asante kwa maana leo nimeamini umefika maishani mwangu, na sasa matokeo ni miujiza na yale utakayonitendea. Sema, kuanzia leo maisha yangu nitashuhudia mwenyewe mabadiliko makubwa hata ndani ya nyumba yangu na kwa mambo yangu yote. Asante Yesu kwa kukubali hii siku inipate kanisani. Asante Yesu. Thank you Ngai. Mshukuru kwa lugha yako, mshukuru kwa lugha yako dakika moja. Shukuru Bwana kwa lugha yako. Fungua kinywa chako, mshukuru kwa lugha yako. Nena maneno ya kumshukuru Bwana kwa lugha yako mwenyewe. Nena maneno ya kumshukuru Bwana. Tukuze Bwana kwa lugha yako mwenyewe. Bwana wa mbinguni, kwa hawa ambao walikuwa wamekugojea uwaponye ni asante. Kwa hawa ambao walikuwa wamekugojea uwabariki ni asante. Kwa hawa ambao walikuwa wamekugojea uwafungulie milango ya kazi ni asante. Kwa hawa ambao walikuwa wamegojea promotion ni asante. Shaderia vakia riba hazekete ribo zonizea. Nĩndagũcokeria ngatho Ngai, nĩndagũtĩitha wa Mwathani witũ Jesu. Ndauga nĩ thengio mũthamaki wa thamaki Ngai, ndauga nĩ thengio mũnene wa nene Baba, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thank you Jesus. Thank you Lord for your mercies. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.